Habari ya leo rafiki yangu, karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo huwa ninakutolea na kukuwekea hapa katika channel hii ya YouTube. Na kwa mwaka huu, hii ndio video yangu ya kwanza kabisa kurekodi. Kwanza nichukue nafasi hii kukutakia heri ya mwaka mpya 2025. Ni mwaka mwingine mpya, mwaka ambao bila shaka unaenda kufanya makubwa, mwaka ambao bila shaka umejipanga tayari, umeweka mipango na upo tayari kuhakikisha kwamba unaifanyia kazi hii mipango ili iweze kuja kwenye uhalisia. Sasa kwa vile umejipanga kuhakikisha kwamba unafanya makubwa mwaka 2025, leo hii nimekuja kwako na ujumbe mfupi sana ambao ningependa uanze kufanyia kazi mara moja. Na ujumbe huu ni kwamba usirudi nyuma. Usirudi nyuma mwaka 2025. Na usisubiri, usikae hapa unasubiri kwamba bado ni Januari. Ni kweli bado ni Januari, lakini kama hutaanza kuchukua hatua sasa hivi, utashangaa Februari imefika, Machi imekuja, April, May, June, mara imefika Oktoba. Kwa nini watu wengi huwa hawatimizi malengo yao wanayojiwekea mwanzoni mwa mwaka? Jibu ni rahisi sana. Ni kwamba mwanzoni mwa mwaka watu wanavyoweka malengo wanakuwa wanaona kwamba mwaka bado ni mbichi, bado wana siku nyingi sana za kufanyia kazi malengo na ndoto zao kubwa walizonazo. Kwa kinachotokea ni kwamba wana relax. Sasa badala ya wewe kurelax mwaka huu, usirelax, anza kufanyia kazi malengo yako na mipango yako mapema. Na ili usirelax, ngoja nikupe mbinu moja itakayokusaidia ili kufanikisha hii mipango na malengo uliyojiwekea. Yagawe malengo yako na mipango yako katika section za miezi mitatu mitatu. Yaani ifanye miezi mitatu mitatu kuwa kama ndio mwaka mmoja. Alafu jipe lengo kwamba lengo langu fulani likamilike ndani ya miezi mitatu. Sasa utapambana kadri unavyoweza asubuhi, mchana na jioni kuhakikisha kwamba ndani ya miezi mitatu umefanikisha lengo husika. Kisha baada ya hiyo miezi mitatu jifanyie tathmini, weka malengo mapya na anza kuyafanyia kazi. Hivyo ndivyo utakavyoweza kufanyia kazi kila lengo utakaloliweka ndani ya mwaka huu na kulifanikisha. Lakini ukilipa lengo lako mwanya mkubwa sana, Januari mpaka Disemba, utashangaa Disemba inafika na hujafanikisha kitu chochote. Kwa hiyo kazi ya kufanya siku ya leo, chukua yale malengo ulionayo na yagawe katika vipengele vidogo vidogo vya miezi mitatu mitatu, kisha anza kuyafanyia kazi. Mwaka 2025 utakuwa mwaka wa tofauti kama utafanyia kazi kile ulichopanga kufanyia kazi bila ya kurudi nyuma. Nikushukuru sana na endelea kufuatilia, kuna mafunzo mengi sana yatakuwa yanakuja ndani ya huu mwaka. Usiache kusubscribe ili uendelee kupata haya mafunzo kila siku.